Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mnaotufuatilia na kututazama kwa njia pia kusikiliza kupitia chaneli yako pendwa ya Ustaz Shafi Online TV. Nichukue nafasi hii kuwashukuru tangu pale ambapo mwanzo kabisa tulipowaletea chaneli hii, nanyi mkawa tayari kuipokea na hambabaiki kwa namna yoyote, bali mmeendelea kuwa na sisi hapo hapo katika kuwaletea mada mbalimbali. Na leo tupo na bingwa ambaye mara nyingi akijibu hoja za maandiko huwa anasema hichi ni Kiswahili tu. Sasa leo tutaenda kukisoma Kiswahili ambacho kimezua mjadala mkubwa katika vichwa vya watu na bado hili neno halieleweki lina maana gani. Kwanza kabisa niwakaribishe kututazama, lakini pia kutusikiliza kupitia channel yako hii ya Ustaz Shafi Online TV, uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kuyapata matukio yale yanayopatikana kupitia channel hii. Nimkaribishe shekhe kabla ya kuingia kwenye mada, lakini pia nina maswali yangu. Shekhe, karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndiyo. Naam. Shekhe, mambo yamekuwa ni mengi, lakini leo mada ambayo tutaenda kuisoma ama kuieleza kwa jamii, ikibidi kusoma maandiko tutasoma, lakini watu washazungumza sana na kujibu washajibu sana, ila leo tunaenda kuisoma na kuieleza mada nzima ambayo inaenda kwa jina la mshangazi. Kabla ya kuingia kwenye mada, nataka kujua neno mshangazi ni Kiswahili cha namna gani na kinatokana na nini?
Sheikh Said, huwezi kupata tafsiri ya neno mshangazi kiuhakika kwa sababu ni maneno yasiyokuwepo katika sanifu ya Kiswahili. Kwa hiyo hata ukichukua dictionary hapa ya misamiati ya Kiswahili hauwezi kulitafuta neno lenye maana ya mshangazi kwa Kiswahili. Hakuna hilo neno, na hakuna lugha yoyote inayoweza kutafsiri maana ya mshangazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza kwenye Kiswahili kitolewe, hatuna neno lenye maana ya mshangazi, isipokuwa mshangazi ni neno lililotengenezwa na wahuni katika lugha zao za kujulishana jambo wenyewe kwa wenyewe. Nikisema Kiswahili unakipata?
Nakuelewa hapo.
Mshangazi ni neno lililotengenezwa na wahuni katika kujulishana jambo wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Sasa huwezi kuchukua yale maneno ya wahuni yasiyokuwepo katika lugha iliyo rasmi kisha ukayaleta kuwa yanafaa katika matumizi.
Ndio. Ndio.
Kisheria hayafai, ila wahuni wenyewe wakizungumza wanajua kwamba wao wanazungumza kitu gani na wanaelewana.
Ndio. Ndio. Na wanaelewana. Ndio.
Kuelewana kwao haitupi sisi fursa kuingiza katika lugha yetu au kuingiza katika sheria zetu, kwa sababu wao wametumia neno lenye tafsiri wanayoijua wenyewe kwa maslahi ya matumizi yao binafsi.
Ndio. Ndio.
Sasa hatuwezi kuchukua matumizi ya wahuni tukaleta katika sheria zetu za dini tukasema kwamba neno hili linafaa kutumika au tukalitia sisi katika dini yetu.
Ndio. Ndio.
Sisi tunachotakiwa ni kurekebisha uhuni wao, kwamba hao wamelichukua neno lenye asili fulani wakalibadilisha kuliingiza katika uhuni wao, tunatakiwa tuwakemee, lakini sio kukubali kile ambacho sasa wamekishakitengeneza kwa maslahi yao na majuano yao, kisha tukakiingiza katika sheria zetu.
Ndio. Sawa sawa, nimekupata vizuri hapo sana sana.
Sana.
Ndugu watazamaji, kupitia channel hii yapo mengi ambayo yalishasemwa kupitia hili neno la mshangazi, na hatuna haja ya kurudia nani alisema, alizalisha na nani amejibu, lakini leo tunampa fursa Sheikh Shafi kwa kuingia kwenye hii mada. Hii neno mshangazi limetumika kwa kuwaitia ama kumwita mke wa Mtume. Je, ni sahihi neno hili kutumika kwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Maana yake sasa wewe unayemwita mke wa Mtume ni mshangazi, hujachukua sheria ya lugha ambayo sisi tunaitumia, isipokuwa wewe umefata maneno ya wahuni kwa tafsiri wanayoijua wenyewe, na wewe ukakubali kuchukua tafsiri yao Isiyokuwa katika sheria, kisha ukajaribu kuingiza katika sheria.
Ndio. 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 Ndio.
Huku ni kuifanya dini ipo sebleni kwako, manake unaichezea dini unavyotaka, kwamba mi naamua leo niichezee hivi na nitatoa hoja hizi, nitaamua kuichezea hivi, nitatoa hoja hizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si vyema kuchukua Kiswahili cha wahuni ukakileta katika sheria, alafu ukamleta mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad kwa kumwambia kwamba yule aliyeoa kwa tafsiri ya wahuni ni mshangazi, kwa sababu ana umri mkubwa kushinda Mtume.
Ndio. Ndio.
Ukiulizwa maneno haya ya mshangazi, yapo katika Kiswahili, yapo katika Qur'ani, yapo katika hadithi, au yapo katika lugha gani?
Ndio. Ndio.
Hautopata jawabu. Jawabu lako litakuwa nimefata tafsiri ya wahuni. Sasa Uislamu hauendeshwi kwa tafsiri za wahuni.
Okay.
Sijui umenipata Sheikh Said?
Nimekupata vizuri, Niko vizuri kabisa.
Uko vizuri maeneo haya? Uko vizuri sana hapa?
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu wahuni wanavyotafsiri neno mshangazi, Sheikh Saidi, wanatafsiri kila mtu na tafsiri yake, kwa sababu hakuna sheria ya lugha iliyoonyesha kwamba tafsiri moja.
Ndio.
Kutokana na jambo ambalo limekosekana katika lugha, basi kila mtu anakuwa na tafsiri anayoifahamu yeye.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Kwa sababu hakuna mstari unaotunyosha kutuambia hili maana yake ni hii.
Nimekupata.
Wapo wanaotafsiri wahuni neno mshangazi, wanasema ni mwanamke mwenye umri mkubwa, lakini ana makalio makubwa, lakini mwanamke yule ana umbile kubwa, anafanya mahusiano na watoto ambao hawafanani na umri wake. Sio, umenipata? Wapo wanaosema hivyo, na ndio maana unaokuta wanaotumia neno mshangazi sio waliooa.
Nimekupata vizuri. Ndio.
Wanaotumia neno mshangazi ni wale wahuni wasiooa, ndio wanakwambia nimeupata mshangazi. Haimaanishi kaoa.
Ndio.
Tuelewane hapo Sheikh Said kwanza.
Na kuelewa vizuri hapo.
Hakuna mtu aliyeoa anasema mshangazi. Wanaosema mshangazi ni wahuni ambao hawajaoa, ndo wanasema nimeupata mshangazi unanilea.
Ndio.
Kwa nini? Kapata mwanamke kwa akili yake mwenye makalio makubwa, mwenye umbile kubwa, mwenye umri mkubwa, yeye anahudumiwa.
Ndio.
Wa kwanza hao, sio umenipata?
Ndio. Nimekupata vizuri.
Wanatafsiri neno mshangazi. Wapo wanaotafsiri wahuni wengine kwamba mshangazi sio lazima awe na makalio makubwa, ni yule mwanamke yoyote ambaye umri wake uliokwenda, alafu akafanya mahusiano na watoto kinyume na ndoa.
Sawa sawa.
Umenelewa?
Ndio.
Hakuingia kwenye ndoa. Wapo wanaotafsiri kwa staili hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo neno hili mshangazi, kila mtu anatafsiri vile anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu halipo katika kisheria wala halipo katika Kiswahili.
Ndio. Sawa sawa.
Huwezi kusema gari na mgari. Kuna Mswahili huo?
Hakuna.
Gorofa na mgorofa, mbonge wa mgorofa.
Hakuna hicho Kiswahili.
Kuna Kiswahili iko? Gorofa ni nyumba yoyote ambayo ipo juu inapita nyumba nyingine, ndio tunasema ile gorofa, hata zikiwa 100.
Sawa.
Sasa hakuna Kiswahili gorofa kuja mgorofa. Mama kusema mama ule, ukitia neno m tu manake umetia kivumishi kuonyesha hiki ni kitu chengine kile kile, lakini kimekuwa kikubwa.
Ndio.
Ah, we mbaba vipi?
Ah.
Kwa hiyo manake huyu amevuka kwenye ubaba, ni mbonge wa mtu, ndo unaitwa we mbaba.
Eh. Ah.
Kwa nini? Kwa umri uliokwenda. Kwa hiyo hiki Kiswahili hakipo katika sanifu ya Kiswahili, Sheikh Saidi, hakipo kabisa.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukisema sasa mshangazi, manake kwa tafsiri ya wahuni ndiyo hiyo. Tafsiri hii kuja kuifananisha kwa maswahaba au kwa watu wa dini au kwa wakeze Mtume ni makosa makubwa sana.
Ndio.
Tusifanye dini kwa sebeni tukawa tunaichezea tu tunavyotaka.
Ndio.
Hapana, hatuwezi kwenda hivyo katika dini.
Sawa sawa.
Dini ina vipengele vyake vya kufanya. Sasa twende hivi, tukubali kwamba mshangazi ni janamke kubwa, tukubali, sawa.
Ndio. Ndio.
Shangazi ni nani? Eh?
Lazima tujue kwanza shangazi ni nani.
Shangazi ni nani?
Sawa sawa.
Shangazi ni Dada wa baba.
Ndio.
Shangazi ni dada wa baba.
Sawa sawa.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Tukisema shangazi tunakusudia mdogo wake nani? Baba.
Ndio.
Huyu ndo anaitwa nani? Shangazi.
Shangazi.
Au mke wa mjomba angu. Huyu ndo anaitwa nani?
Shangazi.
Shangazi.
Sawa sawa.
Hii mshangazi nini? Kitabu gani inasema mshangazi?
Hauwezi ukaiweka kabisa kwenye tafsiri.
Hauwezi kuweka tafsiri mshangazi. Kwa hiyo ni tafsiri ya wahuni.
Sawa sawa.
Unaposema Mtume alimuoa Khadija ukasema alimuoa mshangazi, wewe unamwita yule shangazi kwa kipengele kipi?
Na hapo hapo wengi wanaamini sasa kile kinachosemwa na kufanywa na Waislamu ndio Uislamu umetaka hivyo. Kwa huenda kuna watu wakaichukua hii ikawafanya kwao ni opportunity ya kuchukua neno mshangazi, wakasema mke wa Mtume mimi simuiti mama au simuiti nani, simuiti nani, yule mshangazi tu.
Ndio tunakurudi sasa. Ikiwa Bi Khadija mshangazi, na mshangazi unasema limetokana na neno shangazi. Shangazi ni ukoo ambaye shangazi tunasema ni dada wa baba, ndio tunamwita shangazi. Sisi tunamwita Bi Khadija shangazi kwa ukoo upi?
Una ukaka na Mtume?
Maanake sasa ukisema shangazi maanake wewe yule Bi Khadija yule, sawa, babako wewe na Bi Khadija yule, maanake wana udugu.
Ndio.
Yaani yule ni mdogo wa babako.
Au tunaweza kusema Mtume wewe mjomba wako.
Wewe Mtume mjomba wako sasa. Twende hiyo tafsiri unayotaka wewe kwamba mshangazi umeweka sifa. Wewe unapataje ukoo wa Mtume kumuita shangazi Bi Khadija? Unapata wapi?
Hapana.
Tutoe ile neno m tu, twende Kiswahili tu. Tutoe neno m hatulitaki. Tuweke shangazi, sisi tunapata mshangazi kwa akili zetu. Unapata wapi ukoo wa kumwita Bi Khadija shangazi? Unaupata wapi?
Ndio.
Manake wewe umeleta tafsiri sio hii, umeleta tafsiri ya wahuni. Kwa sababu ndani ya Qur'ani Mungu anamwambia Mtume, wakeze Mtume sisi mama zetu. Upo Sheikh?
Ndio, nimekuelewa vizuri.
Wake zake Mtume sisi ni mama zetu. Hii lugha ya kumwita shangazi unaitoa wapi?
Sawa sawa. Isije ikawa ndo ule moto ambao tunauchochea wenyewe.
Sisi sheria inatuambia wakeze Mtume tuwaite mama zetu. Sheria haijawahi kutuambia wakeze Mtume ni shangazi zetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii tafsiri ya mshangazi ni tafsiri ya wahuni ambayo wanatumia katika mambo yao ya kihuni. Haitakiwi kuingiza kwenye dini, wala hakuna Kiswahili kinachosema mshangazi, wala mtu asilete emu imefanya nini. Hii sasa ni mawazo yako binafsi unayoyatoa wewe, lakini katika sheria hakuna neno mshangazi. Ukilitaka kulipata neno mshangazi, waulize wahuni wanakusudia nini. Neno la wahuni kwa mshangazi ni mwanamke mkubwa anayefanya mahusiano na watoto, hategemei hata ndoa, ndio mahusiano yake. Sasa yale maneno ya wahuni unayaletaje kwenye dini?
Sawa sawa.
Yakawa sheria.
Ndio.
Kwamba tuseme kwamba eti Zureha naye alikuwa mshangazi, Bi Khadija naye mshangazi. Sasa haya maneno ya kusema hawa walikuwa mishangazi, wewe unatafuta tafsiri ya wahuni. Sasa tuwezi kufuata tafsiri ya wahuni kwenye Sio rasmi kutumika.
ambayo sio rasmi kutumika. Sawa sawa.
Sio, unanipata? Kwa hiyo tuache kuchukua tafsiri za mitaani za wahuni alafu tukaleta katika Uislamu.
Nakupata vizuri. Ndio.
Tusifanye dini ipo sebuleni kwetu.
Sawa sawa.
Kwamba unaichezea vile ambavyo unavyohitaji. Huku ni kuchezea dini kwa vile ambavyo tunavyohitaji. Unaigeuza dini huku, unaigeuza huku, unafanya hivi, mwisho wa siku tena utakuja kuzusha jambo jingine, utakuja kuzusha jambo jingine. Hii dini bwana.
Ndio.
Tuseme tu hii ni dini sasa. Inahitaji tuende kwa utaratibu ule ambao tuliowekewa.
Sawa sawa.
Tusiende katika utaratibu wa kuzusha maneno ya kuyaingia.
Ndio.
Hilo neno sifa yake ni mbaya. Ukisema mshangazi kwa wahuni, waulize wenyewe ni sifa mbaya, wala sio sifa nzuri. Kwa hiyo tujiepushe na maneno kama haya, kuyaingiza katika dini tukitegemea kuyanyofoa nyofoa ili yakae sawa.
Mm. Ndio.
Hili ni kosa Sheikh Said.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa kifupi tu Sheikh Shafi, kwa kumalizia, tunaweza kusema tuangalie pia ya kuzungumza na ya kufanya ambayo sio ya kimzaha, kufanya mzaha dini, wale watu ambao sisi tunaifanya kwetu kama viigizo vyema, si ndivyo Sheikh Shafi? Au nakosea kusema hivyo?
Kabisa kabisa.
Sawa.
Yaani kumwambia Mtume kwamba kwanza, Sheikh Said, mimi nikuulize kitu. Kwa mfano, si tunasema mshangazi ni janamke kubwa linaolewa na watoto wadogo, sio?
Mm. Mm. Ah.
Tuseme hivyo, sio?
Ah.
Au linafanya mahusiano na watoto wadogo.
Mm.
Kwa mfano, mama yako akiwa ameachwa na babako, alafu mama yako akaenda kuolewa au akaenda kwenye mahusiano na mtoto mwenye miaka 30 wakati mama na miaka 50, unaweza ukaacha kumuita jina la mama ukamuita mshangazi?
Mm. Ndio. Mm. Ah. Hapana.
Kwa nini?
Mama nafasi yake tabaki ile ile tu kuwa ni mama.
Je, unaweza kumuita mshangazi?
Hapana.
Kwa nini usimuite? Naye mkubwa kaolewa na mtoto mdogo, kwa nini usimuite mshangazi?
Ah. Bado nafasi yake iko vile vile ya mama.
Yaani lugha yenyewe inakukataa.
Eh, eh.
Sasa ukiona mama yako huwezi kumuita, usimuite mama wa mwenzio.
Mm. Sawa sawa.
Au anza kwa mama yako kwanza.
Mm.
Mamangu mimi mshangazi, kaolewa na mtoto mdogo.
Mm. Ndio.
Hai make sense katika akili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ukiona we jambo huwezi kumuita mama yako mshangazi, basi usiliingize upande wa pili.
Na kuna wengine wanaweza karusha ngomi sasa. Eh?
Atarusha. Manake sio jina zuri.
Mm.
Wauni jina hili wanalitumia kwa ubaya sana.
Ndio. Ndio.
Sio kwamba wanalitumia kwa nia nzuri.
Mm. Mm.
Ah, nimeupata mshangazi bwana, unanilea.
Ndio.
Tena huyu hayupo hata katika ndoa.
Ndio.
Hayupo katika ndoa.
Eh.
Hayupo katika ndoa.
Mshangazi anataka kupendwa tu.
Mshangazi anataka kupendwa tu yeye.
Huduma atafanya kila kitu.
Atafanya yeye huduma.
Eh.
Sasa hapana.
Mm.
Tusifanye dini iko sebleni, kwa maana tukawa tunaichezea tu tunavyotaka.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo mimi niwashauri hivyo brother.
Sawa sawa. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Ustaz Shafi Online TV, tupo naye mwamba ambaye huwa muda mwingine anasema hichi ni Kiswahili tuna leo tumesoma Kiswahili likienda na neno tumelileta kwenu neno mshangazi ambalo limetokana na asili ya neno shangazi. Kwa nafasi yake ni ndugu wa baba au ndugu wa kaka ama ni mke wa mjomba, lakini namna inavyotumika sio rasmi kulifanya kuwa ni mfano katika dini, kwa sababu tafasiri yake imekaa vibaya, sivyo Sheikh Shafi?
Yes. Kabisa kabisa.
Na imani tupo pamoja na wengi wanasema kama alivyosema Shekhe, na leo mimi nimemkumbusha miongoni mwa maneno yake, anasema yanayosemwa na Waislamu, yanayofanywa na Waislamu huhesabika kwa watu wengine na kuona ndio Uislamu unavyotaka. Sasa isije ikaonekana kwamba vitu vingine ni sawasawa na kuchukua donge la mkaa kisha tukauwasha sisi wenyewe moto na kuanza kushambulia. Tunaona sasa hivi watu kila mtu anasema ile neno.
Anasema
Anaweza kama wewe Shekhe umetoa aya kwamba wakeze wa mitume ama wa mtume ni mama zetu, hatujaambiwa tuwaite shangazi zetu wala mishangazi yetu.
ni mama zetu.
Sasa kwa kuwa ili neno la mshangazi limeibuliwa na wahuni na wao wanalitumia kwa kuwa wanaelewana, wanaweza wakalichukua ile so mama zetu bwana, yule mshangazi Bi Khadija, inakuwa inafanyika mzaha.
Sasa haiwezekani.
Kwa tunaomba radhi kwa namna yote. Yule ambaye atafuatilia hivi basi awe makini kusikiliza ili aweze kuelewa vizuri, asije akachukua neno tofauti na vile sisi tulivyosema na kukusudia katika jamii. Lengo letu ni kuielimisha jamii, wala sio kuipoteza wala sio kuisambaratisha, bali tu tunahitaji tushikamane na tuwe kitu kimoja katika hili ambalo limejitokeza hivi sasa katika mitandao mbalimbali likionekana kwa jina la mshangazi. Shekhe ameeleza Kiswahili kilichonyoka kabisa. Una lolote Shekhe?
Mimi sina lolote, tusifanye dini kuwepo sebleni kwetu.
Ndio.
Basi.
Tuelekeze na tufanye yale ambayo dini anataka, tusiongeze ongeze vitu ambavyo sivyo.
Nataka tusizoee dini.
Sawa sawa.
Maana ikifika mahala ukizoea dini kisebleni unaifanya wewe unavyotaka vile, hapana.
Mm.